أشكره على نعمه التي لا يحصيها إلا هو، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماوات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي وفى كل مقام حقه من العبادات. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه المسارعين إلى الخيرات. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وأدوا ما فرض الله عليكم من الحج تعبدا لله ورضا بحكمه وسمعا وطاعة لأمره إن كنتم مؤمنين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba kabisa na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya mwezi mtukufu miongoni mwa miezi minne mitukufu, na ni miezi ambayo kila mmoja wetu ana taarifa na inajulikana kama wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amewafikisha neema ya afya pamoja na kipato, wapo ndani ya maandalizi ya kuelekea Maka kwa ajili ya kuizuru nyumba yake tukufu. Kwa mantiki hiyo basi, nimeona sio busara na nitakuwa sijaitendea haki ibada ya hija endapo kama na mimi sitatabaruku kuzungumzia ibada hii ya hija, haswa tukiwa katika miezi ambayo ndiyo miezi wanaotakiwa wale waliokusudia kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Maka kunuilia ibada zao. Na mimi nitamega katika kingi kichache, nitazungumzia shurutu wujubi alhaji, shurutu wujubi alhaji, sharti za kuwajibika hija. Na mada yetu itakuwa ni nyepesi kwa sababu itataalak sana na mambo ya kifikihi, na tutaanzia hapa kwa wanazuoni wanaizungumziaje ibada ya hija. Ittafaqa alfuqahau, wamekubaliana wanazuoni ala annahu, juu ya kwamba jambo lilivyo, yushtaratu liwujubi alhaji ashurutu alatiya, Kumeshartizwa kwa ajili ya kuwajibikiwa mtu na ibada ya hija atekeleze masharti hayo tutakayoyasema. Al-awwal, sharti la kwanza, al-islamu. Yule anayewajibikiwa kwenda kuhiji, sharti la kwanza anapaswa kuwa ni Muislamu. Hivyo akatokea mtu kwa utashi wake ambaye sio Muislamu, ana kipato, akaamua kwenda kuhiji. Kwanza sheria haimruhusu, haimlazimu kwenda kuhiji. Pili, akihiji hija yake sio sahihi. Wathani, na sharti ya pili, albulughu, ni kubaleghe. Hija haiwajibiki isipokuwa kwa yule mtu ambaye ni baligh, na hata kama italazimika familia ikawa ina uwezo wakaamua kumpeleka mtoto ambaye sio baligh kwenda kuhiji, huyu sheria itamtaka baadaye akija kubaleghe arudie hija yake, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasemayo, ayyuma sabiyin hajja, mtoto yoyote aliyeenda kuhiji, thumma balagha alhintha, kisha akafikiria rika la balighe, fa alayhi an yahujja hajjatan ukhra, huyu ni wajibu juu yake kuhiji hija nyingine. Wa ayyuma abadin, na mtumwa yeyote aliyehiji hajja thumma utiqa, alihiji hali ya kuwa ni mtumwa kisha akaachika huru, fa alayhi an yahujja hajjatan ukhra. Rawahu Ibn Abi Shayba wal Bayhaqi wa rijaluhu thiqatun. Lakini sharti nyingine ya tatu, wa thalith al-aqlu, yule anaenda kuhiji ni sharti awe na akili. Ikatokea akaenda kuhiji mtu wakati amepata maradhi ya uendawazimu, sheria itamtaka uendawazimu wake ukija kuisha arudi akahiji tena. Warabiu, na sharti ya nne, alhurriya, ni kuwa muungwana, asiwe mtumwa, na kipande cha hadithi kimetangulia ambacho tumekisoma hapo. Walkhamis, na sharti ya tano, alistitaatu au alistitaatu, uwezo. Mtu ili awajibike kwenda kuhiji ni lazima awe na uwezo. Wa huwa ahadu arkani lislami alkhamsa, na hii ni moja ya nguzo za Uislamu tano. Wa faradun min alfaraid allati ulimat min ad-dini bidarura, hii nguzo hii ambayo ni ya kwenda kuhiji imeshafahamika katika Uislamu, ni moja katika nguzo, ni moja katika faradhi za Uislamu, na ni moja katika faradhi ambazo zimejulikana katika dini pasi na kuhitajia kusoma. Tangia tunakuwa tunaamkia, tunawaona mababu zetu na tunapata historia kwamba kuna ibada ya kwenda kuhiji Maka. Kwa mantiki hiyo basi, faman ankara wujubahu, yeyote atakayekanusha au akapinga wajibu wa hija, kafara wartadda anil islami, huyu atakuwa amekufuru na ametoka ndani ya. Qala al-Kushairi, anasema Imamu Kushairi, alistitaatu ala fununin, uwezo umegawanyika katika namna nyingi. Famustati'un bimalihi wa nafsihi, kuna mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kuhiji kwa mali yake na kwa nafsi yake mwenyewe. Wa huwa sahihu salim, huyu ni yule ambaye ni mzima wa afya na amesalimika na aina yoyote ya maafa. Huyu anaweza kwenda kutimiza ibada ya hija yeye mwenyewe.
Lakini aina nyingine ya mtu ambaye ana uwezo wa mustati'un bighairihi, kuna mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kuhiji lakini yeye kama yeye hawezi kwenda kuhiji. Wa huwa zaminu, naye ni yule ambaye ana maradhi ya kuchukua muda mrefu. Wal ma'dhub, na yule dhaifu ambaye hawezi kwenda kuhiji. Malistita'atu allati hiya shartun min shuruti alwujubi alhajj, ni upi uwezo ambao tunaokusudia ambao ni sharti miongoni mwa masharti ya kupasa kusihi hija? Al-awwal, sharti la kwanza, ayakuna almukallafu sahiha albadani, yule mwenye kukalifishwa na sheria ambaye ni baligh, kwanza awe ni mzima wa kiwiliwili au mwili. Fa in ajaza anil haji, ikitokea mtu huyu atashindwa kwenda kuhiji, lishaykhukatin, kwa ajili ya utu uzima, au zamanatin, au maradhi yatakayochukua muda mrefu, au maradhin la yurja shifauhu, au maradhi mengine ambayo hayatarajiwi kupona kwake, wajaba ihjaju ghairihi anhu in kana lahu malun, huyu analazimika kwenda kuhijiwa na mtu mwingine akiwa na mali. Lihadithi al-Fadl bin Abbas, kwa hadithi ya Fadl bin Abbas, anna imra'atan min Khath'ama, kwamba mwanamke katika kabila la Khath'ama, qalat, alimuuliza Mtume sallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna faridhatallahi ala ibadihi fil hajj, hakika ibada, hakika faradhi ya Allah kwa waja wake ya hija, adrakat abi shaykhan kabira, imemkuta baba yangu hali ya kuwa ni mtu mzima, la yastati'u an yathbuta ala rahila, hawezi kutulizana juu ya kipando. Afahujja anhu, vipi naweza nikamhijia? Qala na'am, Mtume akasema ndiyo, unaweza ukamhijia. Rawahu aljamaa. Lakini hapa pia nitoe mafuhumu kidogo. Sharti la kwenda kuhijiwa, yule anayeenda kukuhijia awe tayari na yeye ameshakuhiji. Zipo kauli na yapo maneno na zipo fatwa ambazo huwa zinatembea kwamba ilipotokea kule Saudia wameweka limiti ya muda, wazee ambao wamevuka miaka 60 hawawezi kwenda kuhiji, wanaambiwa bana, nyinyi basi, kwa sababu ipo hadithi inayosema au sultanun jairun, amewazuia kwenda kuhiji. Hapana, sio hivyo, tafsiri haipo hivyo. Hawa wanaangalia maslahi yako wewe mwenyewe. Kuna msongamano, huna nguvu za kuminyana, wewe unatakiwa ukahijiwe. Hautakiwi kuambiwa kwamba basi na hija yako imekubalika, ukaambiwa nia ya muumini inatosha. Hapana, sio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna an-nabiy sallam sami'a rajulan yaqulu rabbaika an Shubruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia mtu akisema labbaika an Shubruma. Qala, Mtume akamuuliza man Shubruma, ni nani Shubruma? Qala, yule bwana akasema akhun li au qaribun li, huyo ni ndugu yangu au ni mtu wangu wa karibu. Mtume akamuuliza hajajta an nafsika, je, wewe ulishawahi kuhiji kwa ajili ya nafsi yako? Qala la, akasema sikuwahi kuhiji. Akamwambia hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, hiji kwanza wewe, alafu awamu nyingine utakuja kumuhijia Shubruma. Kwa maana hii, ndugu zangu, kila ambaye ana uwezo usisubirie mpaka nguvu zikuishie, Utafute mtu akwenda kukuhijia. Hija nzuri ni ile ya kuhiji mwenyewe. Hija ya kuhijiwa ni sawasawa na mke wa kuolelewa. Chukulia mfano, mtu yuko zake Omani, maana mume yuko Omani, mke yuko Tanzania, anamtuma mtu kaniakilisha kuniolelea. Sidhani hata kama maandalizi yake yatakuwa ni sawasawa na vile angekuwa yeye, na kuna vitu vingine anaweza asifanye kwa sababu sheria haitamruhusu. Japokuwa hija atafanya mambo yote, ila ile kufanya kwa uhakika inakuwa inapungua kasi, kwa sababu anajua sio ya kwangu, ni ya mtu mwingine. Ndugu zangu katika imani, ibada hii ya hija ni ibada ambayo madai wengi kwa zama hizi hatuizungumzi. Ikizungumzwa mara moja mwezi unapoingia Shawali, Dhulqada na Dhulhijja, tutasubiri kuhamasisha kufunga Arafa na Udhiya. Sielewi kwa nini, lakini lao tungetumia juhudi ya kuwahamasisha watu kwenda kuhiji kama tunavyowahamasisha watu kutoa zakatul fitri, nadhani hija ingeeleweka na tungekuwa tunatoa mahujaji wengi katika misikiti yetu kuelekea mjini Maka. Hofu yangu kubwa ni kwa sababu huku kwenye hija kuna manafiu lahum, manufaa yatarudi kwa mahujaji, lakini kwenye zakatul fitri kuna wala amiluna alaiha, kuna amiluna alaihi, kuna wale wenye kuikusanya zaka, kuna fungu la wanaokusanya zaka. Sasa hii sio sawa, tuhamasishe hija, watu wapate taathira katika nyoyo zao. Hii ni ibada. Zakatul fitri tunatumia mpaka hadithi ambazo hazina mashiko. Kwa nini huku tunashindwa kutumia hata hadithi dhaifu? Si inakubalika katika fadhailul a'mali? Madai wenzangu, nimetaka niwakumbushe pia katika hili. Ni mara chache kuona msikiti umeungurumisha hutuba za hija mwezi mzima, haswa katika miezi yake hii. Hili ni tatizo na tunadhima mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, haswa akiwa Nabii Ibrahimu kaambiwa na Allah watangazie watu waje kuhiji. Sisi ni nani mpaka tusiinadi hija? Lakini pia hii hija ambazo tunahiji sasa hivi tuzifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziwe ndani yake kuna ikhlas, ziwe ndani yake kuna ikhlas, tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuyaeleza kwa upana wake katika khutba ya pili insha Allah, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa pumzi ya kuendelea kuyaelezea hayo. Lakini pia sharti ya pili, antakuna tariqu aminatan, njia iwe imesalimika, bihaithu ya'manu alhaju ala nafsihi wa malihi, ili mtu awe kwake ni lazima kwenda kuhiji, njia iwe imesalimika, awe hawezi kupata madhara ya aina yoyote yeye mwenyewe wala nafsi yake. Na sharti ya nne na ya tano, ayakuna malikan lizadi warahila, huyu anayewajibikiwa na hija awe tayari amemiliki tan tuballighuhu ila baiti llahi alharam walam yahujja fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniya. Yeyote atakayemiliki andao la kutoka hapa kwenda nchini Saudia kwa ajili ya kufanya ibada ya hija, kisha asihiji kwa kibri chake, fala alaihi an yamuta yahudiyan au nasaraniya, hapana haja yoyote juu yake, na afe kifo akitakacho. Akitaka afe ni Myahudi, akitaka afe ni Nasara, kwa sababu hana faida. Amedharau moja katika nguzo za Uislamu tano.
Na kwa mujibu wa wanazuoni, anayedharau au kuvunja nguzo inampelekea kutoka ndani ya Uislamu. Lakini sharti ya tano, alla yujada mani'un, kisipatikane kizuizi, yamna'u nnasa min adh-dhahabi ila alhaji, ambacho kitawazuilia watu kwenda mpaka hija. Kalhabsi, kama vile kuzuiwa, walkhawfi min sultanin jairin, na kuzuiliwa na hofu ya kuzuiliwa na kiongozi dhalim, yamna'u nnasa minhu. An Abi Umama radhiallahu anhu, imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Umama, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka Mtume sallam anasema, man lam tahbisuhu hajatun dhahira, yule ambaye hakuzuiwa na haja iliyo wazi, au maradhun habisun, au maradhi yatakayomzuia yeye na kwenda kutekeleza ibada ya hija, walam yahujja, au sultanun jairun, au kiongozi dhalim, walam yahujja, kisha asihiji, falyamutu inshaa yahudiyan wa inshaa nasarania, akitaka afe ni naswara, akitaka afe hali ya kuwa ni Yahudi. Hizi zote ni hadithi ambazo zinaonesha uzito wa mtu kuiacha hija pasi na sababu yoyote. Allah tuwafikishe twende tukaitekeleze ibada hii ya hija kwa wale wenye uwezo, na sisi ambao hatuna uwezo, Mwenyezi Mungu atuwezeshe miaka ya mbeleni tuweze kwenda kuitimiza ibada hiyo ya hija. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi faya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi awwal kalamina, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi awsat kalamina, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi akhir kalamina, adada man salla alayhi wa adada man lam yusalli alayhi wa adada as-salawat allati sallayna alayhi ala mar al-ayyam wad-duhur was-sinin. Amma ba'd, fattaqu Allah ibadallah bilqiyam bima farada Allah subhanahu wa ta'ala min amri wal-bu'd amma hadhara Allah min nahyi. Fataqwa Allah ta'ala tujibu al-khulud fi dari an-na'im. Ndugu zangu, na kuhusieni kwa mara nyingine katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tupo ndani ya masiku ya maandalizi ya hija. Mwenye nafasi anaweza kufanya process na bado akaondoka, na kwa wale ambao pia hatuna uwezo wa kwenda kuhiji, basi nia zetu ziwe mwakani Allah atuwezeshe tukahiji. Ayuha almuslimuna walmuslimatu, madha yantadhiru alqadiru ala alhaji, ni kitu gani anachosubiri mwenye uwezo na asihiji? Madha yantadhiru alqadiru ala alhaji wa lam yahujja, walimadha yuhajjilu alhajja man istata'a ilayhi sabila, in lam yajdibuhu haninu ash-shawq litilqa albuqa'i afala yakhafu an yakuna taswifuhu wabalan alayhi. Kitu gani kinakuzuia ewe mwenye uwezo wa kwenda kuhiji mpaka usiende kuhiji? Kwa nini unaichelewesha ibada ya hija ikiwa shauku haikubebi wewe kukupeleka katika mawanja yale? Basi hala ile taswifu yako ya kusema nitaenda mwakani, hauogopi mwisho wako ukaja kuwa mbaya? Sikiliza, bwana mmoja huyu alitamani kwenda kuhiji, na kila inasema kwamba alikuwepo ni miongoni mwa misafara Waliokuwa wakienda kuhiji, lakini akapata maradhi, akaimba shairi hizi kwa huzuni, akasema: ya rahilina ila minan biqiyadi hayyajtum yawma rahili fuadi sirtum wasara dalilukum ya wahshati washauqu aqlaqani wa sautu alhadi fa idha balagtum salimina faballighu minni salama uhaila dhaka alwadi annasu qad hajju wa qad balaghu almuna wa ana qa'adtu fama balagtu muradi labisu thiyaba albida wazdanu biha wa ana almutayyamu qad labistu sawadi naharu dhahayahum wasala dimauha wa ana almutayyamu qad nahartu fuadi. Huyu bwana aliutanguliza moyo wake na mapenzi yake kwenye Alkaaba kabla ya kiwiliwili chake kwenda kule. Anasema ya rahilina ila Mina biqiyadi, wenye kusafiri kwenda Mina pamoja na kuyakokota mapenzi yangu. Hayyajitum yauma rahili fuadi, meuharakisha siku ya safari moyo wangu. Sirtum wasara dalilukum ya wahshati, mmeenda na ameenda kirongozi wenu, kivumbu changu. Washauku aqlaqani wa sautu lhadi, na shauku imeninyongesha na kunihuzunisha na sauti ya mtunguizaji. Faidha balagtum salimina, basi mtakapofika katika mawanja hayo hali ya kusalimika, faballighu minni salama uhaila dhaka alwadi, nifikishieni salamu kwa watu wa nyangwa hizo. Annasu qad hajju wa qad balaghu almuna, watu wamekwisha hiji na wamefikia katika matamaniwa yao. Wa ana qa'adtu fama balagtu muradi, na mimi nimekaa leo hapa sijafikia matakwa yangu. Labisu thiyaba albidha wazdanu biha, wamevaa mavazi meupe na wameikurubia Alkaaba. Wa ana almutayyamu qad labistu sawadi, na mimi ni mwenye kutolewa akili kwa wingi wa mapenzi na shauku, lakini nimevaa mavazi meusi, akimaanisha amevaa maradhi. Qad nahalu dhahayahum, wamewachinja wanyama wao. Wasala dimauha, na zimemwagika damu zake. Wa anal mutayyamu qad nahartu fuadi, na mimi ni mwenye kutolewa akili kwa mapenzi. Kad nahartu fuadi, nimeuchinja moyo wangu. Huyu ni mtu yuko katika sakaratul mauti, lakini anaimba shairi hizi, anapata huzuni kwa sababu hajaenda kuhiji. Seuse mimi na wewe, nguvu tunazo, mali tunazo, kwa nini tusiende kutimiza ibada hii ya hija? Qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, laqad hamamtu an abatha rijalan ila hadhihi al-amsar. Saidna Umar anasema huwa nikakusudia kuwapeleka watu katika hii miji, falyanzuru, kisha na watazame, man lahu judatun, falyanzuru kulla man lahu jidatun, watazame kila ambaye ana uwezo, walam yahujja, kisha hakuhiji, falyadribu alaihimul jizya ma hum bimuslimin, wawapigie mahesabu ya kutoa kodi, kwa sababu hawa sio Waislamu. Muislamu kamili na akili timamu hawezi kuacha kwenda kutekeleza ibada ya hija hali ya kuwa ni mzima wa afya na mali anayo. Lakini kaifa tatibu nafsu lmumin an yatruka alhajja ma qudrati alayhi bimalihi wa badanihi wa huwa ya'lam annahu min faraidhi lislam wa arkani. Vipi muislamu anaona sawa kabisa kuacha kwenda kuhiji hali ya kuwa ana uwezo wa mali na mwili na anajua ni moja katika nguzo za Uislamu tano. Ana Abi Sa'id alayhi fil maisha, na nimemkunjulia maisha. Tamdhi alayhi khamsat awamin, inampitia miaka mitano. La yafidu ilayya la maharumun, miaka mitano hana mpango wa kuja kunizuru kuwa mgeni wangu. La maharumun, huyu amenyimwa khairi zote. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi wal Baihaqi fi Sunan al-Kubra. Lakini haitoshi, kaifa yabkhalu bil mali ala nafsihi, vipi aona ubakhili kwa mali juu ya nafsi yake? Fi adai hadhihi alfarida, katika kutekeleza faradhi hii.
Wa huwa yunfiqu almala alkathira fima tahawahu nafsu, hali ya kuwa kuna saa anachezea mali, akatoa mali kuchezea katika mambo ambayo hayana faida na akhera yake, mambo ya kipuuzi. Ni mara ngapi tumewasikia watu wametoa mabilioni ya hela, watu waingie katika viwanja vya mipira wakaangalia mipira bure, lakini huenda mtu kama huyo hajaenda kuhiji. Na hata ukiwa umeenda kuhiji, si uwawezeshe wenzako? Ataawanu ala albirri wa taqwa, si ndio hiyo? Lakini anafanya ubakhili. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Wala yasabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama walillahi mirathu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Wasidhanie wale ambao wanizafanyia ubakhili mali alizowapa Allah kwamba ni kheri kwao, wajue wazi kabisa hiyo ni shari kwao, na mali unaoibakhilia wewe Mwenyezi Mungu ataenda kuitengenezea duara tauq, itazungushwa katika shingo yako, itakuwa inakubana. Kwa nini hukutoa mali hii kwenda kutekeleza ibada ya hija? Lakini ni ya Mwenyezi Mungu mirathi ya mbingu na ardhi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua vyema yale ambayo mnayatenda. Kama una bilioni zinazotosha kwenda kuhiji zimekaa benki, Allah anajua wewe una uwezo unaotaka kwenda kuhiji, utajua mwenyewe na Allah siku ya Kiyama. Lakini kaifa yatataqalu an faridhati alhaji, vipi anaona uzito mtu kutekeleza faradhi ya hija? Wa la yajibu fil umri illa marratan wahida, hija haipasi isipokuwa ni mara moja tu katika umri wa mtu, ikizidi hapo ni sunna. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qal khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukhutubia, faqala, akasema, ya ayuha nnasu qad farada Allahu alaykumul hajja fahujju. Mtume alitukhutubia akasema, enyi watu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha juu yenu ibada ya hija, basi hijini. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, akulla amin ya Rasulullah, ni kila mwaka ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasakata, Mtume wa sallam akanyamaza, hata qalaha thalatha, mpaka akarudia maneno yale mara tatu. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, law qultu na'am la wajabat, lau ningesema ndiyo ingelipasa, wala mastata'tum, lakini msingeweza nyinyi kwenda kutimiza ibada ya hija. Kwa maana hiyo basi ni ushauri, mkiwapendeza mtauchukua, niwakumbushe na kuwanasihi na kuwaambia wale ambao huenda saa ingine zinatokea chansi kwa wasamaria wema ambao tayari wana uwezo wa neema ya mali, wakaona kwamba sisi tumeshahiji, tunataka ndugu zetu Waislamu wakahiji, wakapitisha kwenye taasisi na makampuni. Enyi makampuni mnaopitishiwa nafasi hizi, fanyeni insafu, fanyeni adala, mtakuja kuwa ni masuuli juu ya Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama. Wanaotoa mali zao wanataka watu wakahiji. Wewe umehiji, tulia, hija ni moja sio mbili, hija sio 20. Wapo watu wameenda hija mara 10 mara 20, lakini haendi kwa gharama zake, ni gharama za watu wengine. Hii sio insafu. Sheria haipo hivyo, Uislamu haipo hivyo, ataawanu alal birri wa taqwa haipo hivyo. Unaenda hija mara 20, mpaka hata kama katika familia kuna vichaa pia unaenda kumhijia. Kichaa inazuia wapi hija yake? Tufanye insaf. Umeenda hija mara moja ya faradhi imekutosha, zimekuja chansi, usijiproud wa kwenda hija nyingi, waachie wenzako ambao hawajaenda kuhiji wakahiji, na wewe pia utapata fadhila kwa nia yako njema. Huu ndo Uislamu na hii ndo insafu. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kuwa waadilifu na kuchunga haki. Qala Allahu ta'ala amiran wa mukhbira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi afdalu wa a'azzu wa jalla wa atamu wa akbar wa aqimis salah.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tumesha faradhi salatu Juma kwa jamaa na tumepata khutba. Naamini khutba ya leo iko mahala pake kabisa. Ni khutba, ni maudhui ambayo inaendana na mwezi, ni maudhui ambayo inaendana na ibada ya hija ambayo hii ni miezi yake, na kama ambavyo Sheikh amesema, wengi madai wanaosahau sana kuna pengine nguzo hii ni ya watu fulani, lakini hija ni ibada kama ibada zingine. Lakini hija ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Ametuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi ya Abdullah ibn Umar, bunya al-Islamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa sawm Ramadan wa hajju baiti man istata'a ilayhi sabila. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ibada ya hija ni ibada muhimu, ni ibada muhimu, ni ibada ambayo Bwana Mtume aliifanya na ametulazimisha ni fardhu kwetu. Kwa hiyo ajipanga, ibada ya hija ni kujipanga, sio lazima uwe na mamilioni ya fedha, uwe na gari 20, uwe na maduka 100. Hapana, ibada ya hija ni kujipanga, kujipanga na kwenda bila shida. Na sasa hivi taasisi ziko nyingi zinatoa muda mtu kujiwekeza kidogo kidogo ili uweze kutimiza ibada ya hija. Na katika ibada ya hija mengi yanafunguka, sababu Bwana Mtume anasema kwamba mtu ambaye amekwenda haji, alhaji mabrur laisa lahu jazaa'u illa aljanna. Hija ambayo imekubalika imefanya kwa ucha Mungu, hija ambayo imefanya kwa ikhlas, hija ambayo imefanya kwa riaa, basi haina malipo isipokuwa malipo yake ni pepo. Malasafi shadidi, sisi tunakwenda ibada ya hija, mtu anataka aonekane, anakwenda Kaaba, anataka kupiga selfie aonekane yuko ibada ya hija. Ibada ya hija sio riaa, ile ni ibada kama ibada zingine. Ifanye kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, ifanye kwa ikhlas, ifanye kwa khushu, kwa unyenyekevu. Kwa Sheikh Mungu, Sheikh Juma, Mungu akulipe inshallah. Maudhui ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni mahala pake kabisa kutukumbusha. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka inshallah, Sheikh wetu wewe tunakuhitaji inshallah. Ndugu zangu Waislamu, tumepata wageni hapa msikitini, kama unavyojua wageni wa tablighi wa kutoka Iran. Sasa japo dakika moja kwa jamaa watusalimia mwili wao, alafu inshallah tuombe dua tuweze kufanya kwenda kwenye shughuli zetu. Amisa ndio salamu beka basi. Waja salamu beka. Mimi nakijua cha kwao, unajua mimi nimetembea tembea, kwa hiyo napiga zote. Salamu beka.
السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته۔ الحمدللہ، اللہ تعالی احسان ہے کہ اللہ جل جلالہ ای جماعت چی ایران بلوچستان پہ شمئے ملک آرتا اشیا ما خوشحال ہیں۔ شمئے واجہانی گندگا و ای ملک مسلمانانی گندگا چه باز ما خوشحال ہیں و گلیں یہ بر واسطہ۔ الحمدللہ۔
Sheikh anashukuru Mwenyezi Mungu, anasema alhamdulillah, wao wametoka katika nchi ya Iran, eneo la Balochistan, na wamekuja sio mara nyingine kuja kuona ndugu zao Waislamu, ndugu zao ambao wako huku, kuja kuwaona, kuwalingania, kuonana nao na kujua habari zao na kulifikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kusudio lao kubwa inshallah, kuja kukumbushana.
و ہنچو کہ ما آتکگیں شمئے واجہانی گندگا و ما یک مزنیں تقاضای زورتا، تقاضا شین دینه کہ یہ دین باز مبارکی چیزی، کہ یہ دین میں زندگی بیت و شمئے زندگی بیت، پورا انسانان زندگی توکا بیت۔ ہمیں نیتا و ہمیں جذبہ ما آتکگیں شمئے واجہانی برا و اسی واسطہ انشاءاللہ ما ہجرت کتا و شما یہ ملک مردم ما را نصرت بکنه و شما نصرت ہمشن ہما تقاضایی، ہما کاری کہ ما آ کار واسطہ آتکگیں، آ کارا گوما ہمکاری بکنیں۔
Sheikh anasema wao wametoka kule kuja huku kwa ajili jambo kubwa, jambo la dini. Lakini katika jambo la dini wamekuja huku, wanataka sisi tuwape nusra, sisi tuwaunge mkono.
Lakini sisi kwa mkono wetu na sisi kwa nao hapo kwa nusra ni vipi? Ni sisi kuhudhuria kuwasikiliza yale ambayo wamekuja nayo, na wao hawajaja na jambo jipya isipokuwa wamekuja jambo la Mwenyezi Mungu, jambo la la ilaha illa Allah, kuja kutukumbusha, na wamefanya hija na wamehama kutoka kwao kuja huku ili kundi kama miezi 7 liko Tanzania, anatembea maeneo mbalimbali. Wafikiria mtu ameacha familia, amekuja kwa ajili ya dini, miezi 7 anafanya kazi ya dini. Yaani anafanya kazi ya dini asubuhi, akiamka jioni, dhikri, ibada, kazi yake mchana kutwa, siku ndio, lakini anakuja kwa ajili ya kutulingania sisi, kutukumbusha. Sasa wanachotaka sisi tuwaunge mkono kwa kuwa nao, kuhudhuria, kuwasikiliza kile ambacho wanatuambia.
و ہنچو شما زانیں میں آیگ خاص اللہ جل جلالہ رضا واسطے ما دیگه دنیای هیچ نسبتی لنیات کی ما دیگه دنیای چیزی ما فقط وتی براتان گنده و خبر ہمشہ اللہ جل جلالہ دین یہ ملک تو کا زندہ بھی و شما مسلمان یہ ملک ہیں انچو ما آتکیں شما ہم بیائے میں ملکا، نہ تنہا میں ملکا بلکہ پورے دنیا یا بریں تاشی اللہ تعالی دین پورے دنیا زندہ بھی۔ میں تمنا میں خواہش فقط ہمشہ کہ ما شما یہ دین محنتہ بکنیں و یہ محنت واسطہ انشاءاللہ ما ہمیں ملک توکا ہیں و شما پہکی واجہان درخواست میں ہمشہ کہ شما میں گورا بیائے و اللہ راہ تشکیل ہم بیت مارا نصرت بکنیں و آخر دعوانا الحمدللہ۔
Sheikh anasisitiza kwamba wao wamekuja, hawakuja kwa jambo la biashara, hawakuja kwa jambo la kidunia, hawakuja wala hawataki chochote wala hawataki chochote. Wanataka wao sisi kuwa nao, sisi kuwasikiliza, sisi kuongea nao. Wamekuja kwa ajili ya neno moja tu, neno la kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu, neno la kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, neno la kukumbushana dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wameacha kule familia, wamekuja kwa ajili ya jambo hilo, watafurahi sana kama wataona sisi Watanzania tunataka kwenda kule kwenda kufanya dawa, kwenda kulingania, kufanya tablighi katika nchi zote duniani, kila mahali ndio tukafanya hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu ili tupate radhi ya Mwenyezi Mungu. Na wao wanafanya haya yote kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi inshallah baada hapo tuombeane dua inshallah, kila mwenye shida mwenye.